61. Isaya 61. Tutasoma, mwenye kuwa tayari anaweza kutusomea Kiswahili. Kitabu cha Isaya 61 mstari 1 hadi 11, tutasoma kirefu hapo. Isaya 61. Sijue kama kuna mtu anakuwa tayari. Basi tutasoma katika jina kuu la Yesu. Tutasoma kitabu cha Isaya 61, nasema: Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana amenitia mafuta, amenituma niwaletee wanaogandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba wapata uhuru na wafungwa kwamba watafunguliwa. Amenituma niutangaze mwaka wake wa neema uliokubaliwa na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi. Niwafariji wote wanaokomboleza, niwape wale wanaoomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito. Nao wataitwa mialoni madhubuti aliyopanda Mwenyezi Mungu kuonyesha utukufu wake. Watayajenga upya magofu ya zamani, wataisimika miji iliyoharibiwa hapo kwanza, wataitengeneza miji iliyobomolewa, uharibifu wa vizazi vingi vilivyopita. 5 inasema, wageni watakuwa hapo kuwachungia mifugo yenu, watawalimia na kuwatunzia mizabibu yenu, nanyi mtaitwa makuhani wa Mwenyezi Mungu, mtaitwa watumishi wake Mungu wetu. Mtafaidika kwa utajiri wa mataifa, mtatukuka kwa mali zao. Kwa vile mlipata aibu maradufu, watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenu. Sasa mtapata eneo maradufu kuwa mali yenu, na furaha yenu itadumu milele. 8 inasema, mimi Mwenyezi Mungu napenda haki, nachukia unyang'anyi na uhalifu. Nitawatunza watu wangu kwa uaminifu, nitafanya nao agano la milele. Wazawa wao watakuwa maarufu kati ya mataifa, watajulikana kuwa maarufu kati ya watu wengi. Kila atakayewaona atakiri kwamba wao ni watu wanaobarikiwa na Mwenyezi Mungu. 10 nasema, nitafurahi sana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, nafsi yangu itashangilia kwa sababu ya Mungu wangu, maana amenivika vazi la wokovu, amenivalisha vazi la uadilifu, kama bwana harusi ajipambavyo kwa shaba la maua, kama bibi harusi ajipambavyo kwa johari zake, vivyo kama vile ardhi ioteshavyo mimea na shamba ichipukavyo mbegu zilizopandwa humo, Mwenyezi Mungu atasababisha uadilifu na sifa kuchomoza mbele yenu. Amena. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kirefu kitabu cha Isaya, Nabii Isaya. Tumesoma kirefu kabisa. Na Isaya 91, wapendwa, hii ni sura ambayo Mungu ametupa tumaini, ameleta uponyaji na marejesho. Ni sura ambayo Yesu mwenyewe alisoma katika Luka 4:18-21 na kusema, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Inamaanisha kwamba kile Isaya alipokuwa ametabiri kinatimia, kuponya mioyo yote iliyovunjika na kuwafungua walio katika vifungo vya shetani, pia kuwafariji wenye huzuni na kuwainua wanyonge.
Kwa jina la Yesu Kristo. Leo Bwana ametupa mapointi matatu mpendwa. Tutakwenda kujifunza na itakwenda kutusaidia katika kuingia katika maombi yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ili ni neno la tumaini na ni neno ambalo linatupatia faraja katika kumsubiri huyu Mungu wetu. Tutakwenda kuangalia kitabu hiki cha Isaya, ama tutaangalia mapointi yetu matatu ambayo tutaipata mahali hapa, kuanzia Isaya 61:1 hadi kuishia huku chini 11. Tutaangalia mapointi matatu ambayo tutaipata hapa, na tunakwenda kuyaona kwamba hii mapointi matatu na maneno hili ambayo Isaya alitabiri linakamilishwa katika Luka 18 kama vile tulisoma introduction yetu. Tuangalie pointi yetu ya kwanza, inasema kwamba Yesu huja kuleta uponyaji wa ndani ya moyo. Tunaona Yesu huleta uponyaji wa ndani ya moyo. Tunaona Isaya 61:1 hadi 3. Inasema kwamba Yesu anakuja, anasema hivi: maskini kupata habari njema, waliovunjika moyo watapata tiba, waliofungwa kuwafungua, wanaoomboleza kuwafariji. Tunaona maneno haya yote yamesemwa hapa ni maneno ambayo inakuja kuganga mioyo inayovunjika. Ni maneno ambayo Yesu Kristo anatamani moyo uliyekuwa umevunjika upate kupata tena kurejeshwa tena upya. Tunaangalia funzo hapa, kabla Mungu hajarekebisha hali ya mtu ya nje. Kabla Mungu hajarekebisha hali ya mtu ya nje, urekebisha kwanza moyo wa ndani. Urekebisha kwanza utu wa ndani. Wengine wanaweza kutembea wakiwa na nguo nzuri wamevaa nje, lakini wana maumivu ya ndani. Na wakiwa na hayo maumivu ya ndani, hata hiyo nguo anaweza kuivaa, kwa sababu moyo unauma, hauwezi kuonekana kama hiyo nguo inapendeza, kwa sababu ndani ya moyo huyo mtu unauma. Hata mtu akijipaka mafuta ya modeli gani, lakini kama moyo kwa mtu kunakuya na huzuni, kama moyo ya mtu inavunjika na kitu fulani, ule mafuta haiwezi kubamba mwili huo. Ndio kwa maana Yesu akasema anakuja kufungua, anakuja kuganga mioyo, anakuja kuinua wote wanaoshushwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu anasema mahali hapa katika hapa kwenye tuko kwa pointi yetu ya kwanza kuanzia 1 hadi 3 mistari yake. Yesu anakwenda kusema kwamba nitakupa mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neno la Mungu na ni sauti ya Mungu. Na wakati Mungu anaposema, neno la Mungu linakwenda kubadilisha maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu linakwenda kutengeneza maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno tu la Mungu likianguka, likishuka, ina maana kwamba Mungu anakuja kufanya kitu fulani. Bwana Yesu atukuzwe sana. Inasema kwamba mtu aliyevunjika moyo kwa sababu ya ndoa, watoto, afya, uchumi, Mungu anaweza kuwaponya tena. Mungu anaweza kuganga mioyo tena. Maana katika dunia, katika maisha haya, kuna mambo mengi ambayo inavunja moyo. Kuna mambo mengi inavunja moyo. Inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa afya, inaweza kuwa uchumi kudidimia, inaweza kuwa kazi kushuka. Yote haya inavunja moyo. Lakini Mungu anatuahidi kwamba anakuja kuganga mioyo inayovunjika, inayovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuahidi kwamba anakuja kuganga majeraha yote ambayo inayoumiza mioyo, inayovunja moyo, inayovunja moyo ambao unainama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu peke yake, Yesu peke yake ndiye anaweza kuganga mioyo. Yesu peke yake ndio anaweza kutuliza ile huzuni ya ndani ya moyo. Yesu peke yake ndio anaweza kuganga majeraha ya ndani ya moyo.
Maana majeraha ambayo watu wanayapitia, kuna wengine hawataki kuyataja, kuna wengine hawataki kuyasema, kuna wengine hawataki kabisa, lakini wanamwangalia tu Yesu. Ni Yesu peke yake ndiyo mganga anayeganga majeraha yote ya ndani ya moyo. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na majeraha hayo ya moyo inapoingia kwenye moyo, inaondosha amani ya mtu, inaondosha furaha ya mtu, inaondosha ile msimamo, ile ujasiri wa mtu kuendelea. Lakini Isaya anatabiri kwamba kusema kwamba Roho wa Bwana ni juu yangu, maana amenipaka mafuta ili niwatangazie mateka uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuja kutangaza uhuru wako, nakuja kutangaza uhuru wako. Yamkini ulipitia mambo makubwa makali, yamkini ulivunjika moyo kwa sababu moja ama mbili, lakini Mungu wetu ni Mungu anakuja kuganga majeraha yote na kukupa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuona pointi yetu ya pili. Pointi yetu ya pili tunaipata katika mistari yake ya 4. Hapa kwenye tupo katika Isaya 61. Biblia inasema kwamba Mungu anajenga upya kilichoharibika. Mungu anajenga upya kilichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapa, Bwana atajenga mahali palipokuwa ukiwa au utupu, ama mahali palipobomolewa anakwenda kujenga tena. Sikiliza mpendwa, kuna mahali ambapo mtu anapita, anafikiri, anasikia kubomoka. Kuna mahali mtu anapita, anafikiri hana na nguvu, anafikia mahali kusema kwamba pengine mimi sina na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu ametuahidi kwamba mahali hapa yeye ni mfariji wetu na ni mjenzi wa maisha mapya ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ndiye mfariji. Amesema Mungu yeye ni mfariji wetu na tena yeye ni mjenzi wa maisha mapya. Ina maana kwamba chochote kilichoharibika Mungu anaweza kukitengeneza. Iwe ni ndoa iliharibika, iwe ni maisha ya kiroho iliharibika, iwe ni huduma kuzoofika, iwe ni ndoto ambazo zilipotea, iwe ni nini, iwe ni mji uliobomolewa kama vile tunaona nchi yetu ya Kongo ilivyo, Mungu anaweza kuitengeneza tena. Mungu anaweza kuiponya tena. Mungu anaweza kutusaidia tena. Mungu anakuja kutujenga tena upya, maana yeye ni Mungu mwaminifu na anafuata kanuni ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndiye mfariji wetu. Mungu ndiye msaada wetu. Hata kile kilichokuwa kinaharibika, Mungu wetu anakuja kukitengeneza. Hata kile kilikuja akina tumaini, Mungu wetu anakuja kukipa tumaini tena. Kile kilikuwa kinapoteza heshima, Mungu wetu anakuja kukipa heshima tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anakuja kujenga tena upya. Anaweza kujenga mabomoko yote ya jana na kuifanya kuwa ushuhuda wa kesho. Mungu wetu ni mwaminifu. Tuangalie mfano huu. Kuna waumini ambao, huu ni mfano. Kuna waumini ambao walioanguka kwenye dhambi, lakini Mungu anatoa rehema tena kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia neno hili, Mungu anatoa rehema tena. Nyumba zilizobomoka, Mungu anaweza kuzijenga familia tena zilizokuwa zimekatishwa tamaa. Mungu anaweza kujenga tena watu wanaokatishwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kurejesha tena uchumi uliokuwa umepotea. Mungu anaweza kurejesha tena heshima ya mtu iliyopotea. Mungu anatoa rehema tena. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata familia ilivyokuwa inagawanyika vipande vipande, kama vile neno la Mungu linasema, aseme mji uliobomolewa. Maana kuna familia nyingi ambazo zimekwisha kugawanyika vipande vipande, lakini kupitia neno la Mungu, Mungu anaweza kuzijenga tena upya na zikakwenda kumtukuza Mungu kwa pamoja na kwa salama. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Ndivyo Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia pointi yetu ya tatu. Pointi yetu ya tatu tutaipata katika Isaya hapa hapa tulipo 61 mistari yake ya 8 hadi 11. Hapo ndipo tutapata pointi yetu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ya tatu nasema kwamba Mungu hutupa utukufu mpya. Ama kwa kauli mwingine, utukufu wa mwisho utapita utukufu wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hutupa utukufu mpya. Ina maana tutakwenda kusahau yale yote tuliyoyapitia jana, kwa sababu utukufu ambayo Mungu ameachilia ni utukufu wa mpya. Ni utukufu ambao umetupeleka viwango vingine. Ni utukufu ambao umetupeleka mahali ambapo mwanadamu angeweza kusifikiria wala kuzania. Ni utukufu ambao mwanadamu hawezi akafanya kwa akili zake. Ni utukufu ambao umetutoa chini na kutupeleka juu. Ni utukufu ambayo umetukunguta mavumbi na kutupeleka kutuketisha katika mahali pa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, nawapa agano la milele, nami nimewapa agano la milele. Neno la Mungu hili ni agano ambalo lisiloharibika. Neno la Mungu linasema, Mungu anasema mtapambwa kwa vazi ya wokovu. Unakwenda kuangalia hii vazi ya wokovu ni vazi ambayo inakutosha kwenye mavumbi na kukupeleka mahali ambapo mwanadamu hakutarajia. Ni neema ya Mungu ambayo inakwenda kukubeba mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu ambayo inakwenda kukubeba na watu watakwenda kushangaa na watasema kweli hawa wana Mungu. Kwa sababu utukufu wa jana utapita, wa leo utapita utukufu wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tena mtapata haki na sifa hapa duniani. Ni Mungu anakwenda kusema. Wakati mtumishi wa Mungu Isaya alipokuwa na tabiri, ilikuwa ni wakati mgumu wa wana wa Israeli. Ilikuwa ni wakati mgumu ambao waliishi katika utumwa kule Babeli. Ni wakati ambao walipoteza furaha. Ni wakati ambao walipoteza matumaini. Hata wewe sasa unapoteza matumaini. Kuna mahali umekatishwa tamaa. Kuna mahali ambapo ulipoteza. Kuna mahali ambapo mambo haikuenda sawa. Kuna mahali ulivalishwa nguo nyeusi, lakini Bwana amesema amekuvua nguo hiyo nyeusi na nakuvika nguo ya wokovu, nguo ya sifa, nguo ya kuinuliwa, nguo ya umaarufu, nguo ya heshima. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, baraka za Mungu si za muda, bali ni za kudumu. Kama Mungu akisema, na Mungu anasema. Hii ni neno la Mungu, inatupasa kulishika, Inatupasa kulidhibiti, inatupasa kulitafuna, inatupasa kulicheua, maana neno la Mungu pekee ndiyo agano letu la milele, linaweza kutusaidia kututoa mahali na kutupeleka mahali pengine, kutoa mahali watoto wetu na kuwapeleka katika mahali mengine. Katika nchi tunapoishi sasa, bila neno la Mungu hatuwezi tukabomoa, hatuwezi tukatoboa, kwa sababu kuna mengi ambayo tunayapitia sasa katika nchi hii. Kuna mengi watu wananyanyaswa, wengi wamepoteza vitambulisho, wengi wamepoteza ajira, wengi wamepoteza makazi, wengi wamepoteza heshima, wengi wanajiuliza nitakula nini, nitaishije? Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa agano la milele. Ni Mungu wa agano la milele. Mungu ni wa agano la milele, hawezi kutuacha. Ukiwa upande wa Mungu, Mungu pendwa, sisi ambao tulio upande wa Mungu hatuwezi kupata hasara, hatuwezi kujutia. Hata vitu vinaweza kuharibika leo, lakini Mungu amekwenda kutupatia heshima tena, amekwenda kuvitengeneza tena. Hata vitu vinaweza haviendeki kwa leo, lakini tunayo tumaini ndani ya Mungu kwa sababu tunatembea na agano la milele, na Mungu anaheshimu neno lake kuliko hata jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Mungu akisema jambo, yeye anakwenda kusema. Ndio kwa maana tuliona katika kitabu cha Luka 4, Biblia inasema Yesu naye akaenda kukamilisha neno hile, akasema kwamba leo maandiko yanatimia katika unabii wa Isaya 61. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili la Mungu lina nguvu ya kutusaidia, lina nguvu ya Roho Mtakatifu, lina uwezo ya kututoa mahali, maana neno la Mungu limetimia kwetu kanisa la kuomba. Bwana Yesu atufiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Nasikia nguvu ya Mungu. Nasikia nguvu ya Mungu. Nasikia mguso wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ndiyo nguvu yetu. Neno la Mungu ndiyo ushindi wetu. Neno la Mungu ndiyo linatusaidia, linajenga upya pale palipobomoka, linajenga upya na kutupatia uzima tena upya wa kuendelea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mpendwa, ujumbe huu wa Isaya unatukumbusha mambo haya matatu, na ndiyo ujumbe wetu. Natuambia kwamba Yesu uponya vidonda vya ndani ya moyo, ikiwa kama utaendelea kumtegemea, ikiwa kama utaendelea kumuhusisha, ikiwa kama utaendelea kumuomba. Usikate tamaa wala kuvunjika moyo. Yesu ndiye anaganga majeraha yote. Yesu ndiye anaponya mioyo iliyovunjika. Yesu ndiye anatenda mema kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na inatuambia tena, Mungu hujenga tena kilichoharibika, na Mungu urejesha, anarejesha, anarejesha kile kilichokuwa kimepotea. Mungu anarejesha kwa upya kile kilichopotea. Kwa maana aliambia wana wa Israeli, yeye Mungu ndio anarejesha mahali palipobomolewa, yeye anarejesha tena upya. Kwa familia iliyokatishwa tamaa, yeye anakuja kurejesha tena amani. Kwa mji uliokuwa umebomoka, yeye anakuja kuujenga tena upya. Yeye ni Mungu wa marejesho. Kwa uchumi uliokuwa umepotea, yeye ni Mungu wa marejesho. Kwa kazi iliyokuwa imepotea, yeye ni Mungu wa marejesho. Kwa vitambulisho vya watu ambao vimenyang'anywa, yeye ni Mungu wa marejesho. Mungu wetu ni Mungu wa marejesho. Mungu wetu akirejesha, anarejesha maradufu. Ndivyo alivyofanya kwa baba yetu Ayubu. Ayubu alipokabiliana na shida, lakini kuna mahala Mungu alimtoa akamrejeshea maradufu. Mpigie Yesu makofi kwa sababu Mungu ameturejeshea. Hii ni neno la unabii. Na sasa Yesu amelikamilisha kwamba na Sasa limetimia sasa. Hili ni neno la unabii ndani ya maisha yetu. Na nabii wa kwanza ni wewe peke yako, na ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa kwanza mpendwa, akitambua neno hili ni wewe peke yako na neno la Mungu. Wewe peke yako unapoenda kwenye agano la Mungu, unasoma neno hili, usilisome kama kawaida, ulisome kama neno hili lina nguvu, maana limevuviwa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Na wewe ndio nabii wa maisha yako peke yako. Usitafute manabii. Manabii wanaweza kukudanganya, manabii wanaweza kukuvunja moyo, lakini wewe peke ndio nabii ambao unasimama badala wewe na Mungu, na Yesu Kristo anakwenda kuwa msaada wako. Pigie tena Mungu makofi ya shangwe. Haleluya. Basi tunakwenda kutangaza chochote ulichopoteza: amani, furaha, nguvu, tumaini kupotea, Bwana anaweza kurudisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tutakwenda kusimama.